Mimi rafiki yako namfahamu Mwenyezi Mungu ama Mungu mmoja, lakini kuna historia kubwa sana ambayo inawezekana na kufumbua macho, lakini pia nitakuacha mdomo wazi. Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu Mungu ambaye wewe inawezekana haumfahamu. Kama sio mfuatiliaji wa historia, mimi na hakika haumfahamu. Miungu wapo wengi sana. Hacha siku ya leo tufungue kurasa niweze kukusimulia kiuzuri zaidi. Naomba nipe sikio. Kama wewe una imani tofauti na haupo tayari kusikiliza historia hii, naomba nikupe pole tu. Lakini hizi ni historia ambazo zipo, zitaendelea kuwepo. Tumeachiwa historia, wacha tuzienzi. Karibu sana, lakini usisahau kutizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Je, unafahamu kuhusu Mungu wa kale aliyekuwa anafahamika kama Ahura Mazda katika historia ya dunia? Inawezekana haufahamu, na hili ndilo swali ambalo leo limekupa kitendawili. Historia ya dunia inazitaja dini kadhaa wa kadha ambazo binadamu aliweza kuziamini katika maeneo mbalimbali katika historia ya dunia yetu. Umaarufu wa Ukristo, Uislamu, Hindu, Budha ni mkubwa sana. Lakini ilikuwepo dini kubwa enzi hizo ambayo watu waliamini kwenye mafundisho yake na waliamini sana katika dini hiyo. Ahura Mazda ndiyo jina la Mungu katika dini iliyokuwa inafahamika kama Zoroastrianism, ambapo kwa mara ya kwanza dini hiyo iliweza kujitokeza kipindi cha tawala ya mtu aliyekuwa anafahamika kama Akaminidi, ambaye aliweza kutawala kipindi cha miaka 550 huko kabla ya Kristo, ambapo ilikuwa ni chini ya mtawala Darius mpaka kipindi cha mtawala aliyekuwa anafahamika kama Artaxerxes wa pili wa huko Persia. Imani juu ya Mungu huyu aliyekuwa anafahamika kama Ahura Mazda iliweza kujenga mizizi mikubwa sana. Kipindi cha tawala cha Umedi kulikuwa na mfululizo wa vita vya mara kwa mara. Moja kati ya alama iliyokuwa ikitumika vitani ni nembo ya Ahura Mazda akiwa kwenye farasi mweupe kama ishara ya mtukufu ama utukufu wa kila kitu katika tawala yao. Vita nyingi waliweza kushinda na kufanya tawala hiyo kuweza kuwa ufalme mkubwa sana wa huko Persia, kwenye kuamini pia katika Mungu wao wa kweli ambaye ni huyu waliyeweza kumwamini na kumuita Ahura Mazda. Ahura Mazda alijitokeza katika taswira mbili tofauti tofauti, ambapo Mithra aliweza kujitokeza kama Mungu kiongozi ama mkubwa ama mwanaume mkubwa sana, na kwa wakati mwingine aliweza kuitwa Mungu mwanamke. Majukumu ya upande wa kike aliweza kuyakamilisha ipasavyo sana. Wao waliamini kwamba hakuna maisha yoyote yale bila huyu Ahura Mazda, ambapo huyu Ahura Mazda aliweza kuaminiwa aliumba nafsi pacha mbili, nazo ni Angra Mainyu, ambapo nafsi hii ilikuwa ikijikita kwenye kufanya maovu, na nafsi ya pili iliyokuwa inaitwa Spenta Mainyu ilikuwa ni nafsi safi na ambayo iliweza kujikita na ilikuwa inajieleza kufanya mambo yote ambayo yalikuwa ni mema. Sasa baadaye miaka ilivyoweza kusonga zaidi, kukaweza kutokea nabii wa Zoroastrianism. Hii ni dini kama ilivyo dini nyingine. Utokeaji wa manabii ni jambo la mafundisho ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, katika dini ya Ukristo, Yesu alikuja kueneza Injili na dini ya Ukristo ili watu wapate kumcha Mungu na kukataza yale yaliyokuwa mabaya na kuhimiza wayatende yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo upande wa Uislamu, Mtume Muhammad alikuja kueneza dini ya Uislamu wakati wake wa mafundisho ya kitabu cha Qur'ani tukufu. Pia Zoroastrianism alitokea nabii wao kwa jina aliyekuwa anaitwa Zoroaster, ambaye alipata unabii akiwa na umri wa miaka 30 tu, katika kipindi alichoweza kuondoka kwao na kuishi tofauti na familia yake. Aliondoka kwao akiwa na umri mdogo, umri wa miaka 20. Siku moja asubuhi, Zoroaster alitoka kwenda kuchukua maji mtoni, na huko alikutana na malaika aliyekuwa anaitwa Vohumana, na akamuuliza Zoroaster, wewe ni nani na kitu gani muhimu katika maisha yako? Hapo Zoroaster alimjibu malaika, ninachotaka usawa kwa watu wote, upendo na busara. Kwa mujibu wa yale basi, malaika akamtunuku Zoroaster kuwa mjumbe wa Ahura Mazda. Na baadaye watu wakaweza kumwabudu na kumwona kama yeye ndiye mtukufu, yeye ndiye aliyetukuka, yeye ndiye Mungu wao.
Karibu sana siku ya leo tumeweza kuyafahamu machache tu kuhusiana na historia hii kuhusu huyu aliyeweza kufahamika sana kipindi hicho kama Ahura Mazda. Wengi wakamfananisha na Mungu wa kale, ama walisema ni Mungu wa kale ambaye amewahi kutokea katika historia ya ulimwengu tangu ulimwengu ulipoweza kuumbwa. Karibu sana, historia zipo nyingi sana ambazo nitaweza kukusimulia. Hii ni historia nzuri sana na ya kipekee. Kama umeipenda usisahau kuacha like, lakini pia usisahau kusubscribe kwa channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na historia mbalimbali ambazo kila siku mimi rafiki yako BONGOSTARMEDIA nitakuwa kinara kuweza kukusimulia. Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA.